Sasa hesabu zangu kwa 89% zimefanikiwa. Sasa inabidi upime mara hizi mara tatu, lakini kila baada ya siku 30, na inabidi utumie. Ukimisi sasa hapo utanivunja nguvu. Lazima utumie cha mintie saa 1, 49 saa 2, 45 saa 3 hadi kesho. Lakini hii ya ndimu itumike raundi tatu, vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili mchana, vijiko viwili usiku.
Ndimu.
Ndimu hiyo peke yake. Chai yako sasa ambayo unataka
Kwenye ndimu mbili mbili mara tatu sasa. Na saa
haina masaa, ni saa 1, saa 7, saa 1 jioni, saa 1 asubuhi, saa 7, saa 1 jioni.
cha miti
Cha mintini saa 1 asubuhi, 49 saa 2, 45 saa 3.
kwenye ndimu hapo kwenye
Ndimu unaleta ndimu na kutengenezea ile,
hivi viwili tu.
lakini chai unatakiwa unywe
Chai hapa.
chai ya kawaida. Unatakiwa vitu hivi ndio iwe chai yako ya kunywa. Kuna zile pilipili manga zile zile vidogo vile,
Pilipili manga.
karafuu, iliki, tangawizi, vitu vingapi hivi na mdalasini.
Vinne.
Hii ndio iwe chai yako. Yaani miezi mitatu usinywe chai aina yoyote ile zaidi ya hiyo.
Bila sukari kama kawaida.
Kama kawaida tu, haina sukari, usiweke sukari. Sukari zenyewe zinaleta vurugu huko. Ukinywa chai ya kawaida inakuwa haina shida.
Hata kwa mbali.
Sawa, haina neno, lakini mimi singeshauri. Sasa hiyo ndio kama kuna maharage, kuna vitumbua, kuna nini, lakini hiyo ndio chai yako. Hata mchana ukizunguka zunguka, ukiona umerudi nyumbani, una nafasi unachemsha, jioni unachemsha. Yaani chai na nyingine yoyote usinywe zaidi ya hiyo.